Ukiangalia numbers za maeneo yetu ambayo yalikuwa hayana maji siku za nyuma na ambayo mpaka sasa kwa namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan analeta fedha tunakwenda vizuri, ama sio jamani? Tuna haki kabisa ya kumpongeza rais wetu. Lakini kipekee tumpongeze sana Comrade Waziri wa Maji Jumaa Aweso, anafanya kazi nzuri, ni msikivu yule bwana, si ndio jamani? Lakini mamlaka yake hii ya RUWASA kuanzia makao makuu mpaka huku chini wilayani ni watu wasikivu sana, wanafanya kazi vizuri, wanawatembeleni kwa kina wote jamani, tuwapongeze sana.
Niwapongeze watu wa RUWASA, niwapongeze kabisa, kwa sababu meneja pamoja na timu yake wanafanya kazi kubwa kutuhudumia. Mimi kwenye kata yangu ya Ngaiti, kwa kweli RUWASA imejitahidi sana kutuhudumia, pamoja na kuwa kata yetu hakina chanzo kimoja tu cha kutoka Mayoka, kwa sababu changamoto uliopo kwa na kwamba ukidrill chini unakutana na fluoride. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa hilo.
Hilo niwapongeze sana RUWASA kwamba kwa kweli wako makini na wako kwa uharaka zaidi. Pengine tunashindwa kuwatumia.
Maji kata ya Ai kina idadi ya watumishi watano kama ambavyo inaonekana katika jedwali. Tuna fundi mkuu, mhasibu na mafundi wasaidizi watatu kama unavyoonekana kwenye jedwali. Fundi mkuu ni Anita Walter, mhasibu ni Lucia Bernard, mafundi wasaidizi kuna Timotheo Wiwi, Elisha Samuel na Patrice Dahaya. Wote kwa ujumla wao wanashirikiana vyema katika kuhakikisha huduma ya maji inapatikana kwa wananchi wetu.
Chombo cha watoa huduma ya maji kata ya Riroda kimefanikiwa kufunga dira za maji katika vituo vya umma 16 katika kijiji cha Enderbeg kwa mapato yake ya ndani. Pia chombo kimeweza kuhamasisha wateja 25 kufunga dira za maji na taasisi mbili. Huduma ya maji inapatikana katika maeneo yote ilikopita miundombinu ya maji kwa kufanya mgao. Vituo vya maji. Mradi una jumla ya vituo vya maji 340 kwa mchanganuo ufuatao: vituo vya umma 47, taasisi 10 na wateja wa majumbani 283. Vituo vyote hivi vipo katika eneo la mradi.